Shukran sana kwa kutaka kuwa hapa. Leo tutazungumzia wakati au muda katika mtihani wa kidato cha nne almaarufu K.C.S.E. Kuna karatasi ya kwanza ambayo ni insha. Insha huwa ni mbili, insha ya kiuamilifu na insha ya kiubunifu. Kila insha huwa na alama 20, hivyo jumla ya zote ni 40. Basi utagawa muda wa dakika 105 uliopewa katika kuandika insha hivi. Utapitia maagizo kwa dakika 5, kisha kwa dakika 10 usome swali kwa makini ili ulielewe, na dakika 5 uandike vidokezi. Kumbuka, vidokezi ni mambo utakayozungumzia katika kila haya kwa kifupi, neno moja au maneno mawili. Kama insha yako ina wahusika, hapa ndipo unawateua. Moja kwa moja utaingia kuandika insha kwa dakika 35. Muda huu wa kuandika unatosha na hata ni mwingi, kwani utapata unaandika kwa haraka. Mawazo yako yanatiririka kwa sababu tayari umeshaandika vidokezi. Dakika 10 pale mwisho ni kurudia kuzisoma insha zako ili kudondoa makosa ambayo unaweza kuwa umefanya. Kwa mfano, kama kuna neno umesahau kuandika. Karatasi ya pili, hii ni karatasi ya lugha na huwa na sehemu nne: ufahamu, ufupisho, matumizi ya lugha na isimu jamii. Muda uliotolewa kuifanya karatasi ya pili ni masaa 2.5 ambazo ni dakika 150. Hivyo utagawa muda ifuatavyo: kusoma maagizo dakika 5, ufahamu na ufupisho kila mojawapo dakika 25 kwa sababu alama ni 15. Matumizi ya lugha dakika 60, nayo isimu jamii dakika 20. Karatasi hii huadhibiwa makosa ya sarufi na ijai, na hiyo dakika 10 zimetengwa kudondoa makosa haya baada ya kukamilisha kujibu sehemu zote. Dakika 5 za mwisho unapitia karatasi kuhakikisha umejibu kila swali. Baada ya kusoma maagizo tu, unapopata karatasi hii, moja kwa moja anza kufanya matumizi ya lugha, kwani asilimia 50 za karatasi hii utazoa pale kama inavyoonyeshwa kwenye pie chart hii. Karatasi ya tatu utainiwa sehemu tano, nazo ni ushairi, riwaya, tamthilia, hadithi fupi na fasihi simulizi. Lakini unapaswa kufanya maswali manne pekee, swali la kwanza likiwa lazima. Muda ulioteuliwa ni dakika 150 sawia na karatasi ya pili. Maagizo kama kawaida dakika 5. Kusoma swali na kuandika vidokezi hasa kwa maswali ya insha yenye alama 20 pamoja na kutafakari dondoo dakika 5 kwa kila swali. Kuandika jibu dakika 30 na dakika 5 za mwisho kuangalia kama umejibu kila kitu. Karatasi hii haitozwi makosa ya sarufi. Wanachotahini ni uelewa wako wa kitabu kwa kuwasilisha mawazo inavyotakikana. Tafadhali like pale chini. Nashukuru sana kwa kunisikiliza.